Muhimbili hapa MOI imeeleza kwamba hali ya majeruhi huyo Bwana Osam Milanzi inaendelea vizuri hadi hivi sasa na anaweza kuzungumza. Na baada ya kufika hapa hao ndugu zake akiwemo mke wake Bwana Osam ametueleza wasiwasi aliokuwa nao na juu ya sintofahamu ya alipo ndugu yao na hadi kuja kupata taarifa kwamba ndugu yao anapatiwa matibabu hapa katika hospitali hii ya Muhimbili MOI.
Anajishughulisha na masuala ya uvuvi kule, kubebabeba mizigo feri. Kulipokucha asubuhi ya Jumatano akaniaga akatoka. Ilikuwa saa 11 kawaida yake anatoka alfajiri anaenda zake kuswali, akirudi anaunganisha kwenye mishughuliko yake ya kila siku. Ilivyofika mida kama ya saa 5 usiku mume wangu hajarudi. Nikastuka na kushangaa, mume wangu mbona mpaka muda huu? Ikabidi nimpigie simu. Nampigia simu yake inaita tu haipokelewi. Inaita tu haipokelewi. Kulipokucha asubuhi mimi nikampigia simu babake mzazi na kumtaarifu kwamba mwenzangu hajarudi. Baba akasema basi tusubirie na kutwa ya leo tuone. Wakati huo nilikuwa sijasikia kwa masikio yangu kwamba kuna ajali imetokea mwendokasi, kutokana sina ile ambacho kingenisababisha mimi kusikia hizo taarifa kwa wakati, mfano kama simu zile za mitandao. Kajaribu kuwasiliana na marafiki zake ambao wapo huko kazini. Marafiki zake wanasema hata sisi hatujamuona toka jana. Ndio hapo nikastuka, mume wangu ameenda wapi? Mara shemeji yangu akanipigia simu, shemeji upo nyumbani? Nikamwambia nakuja. Mimi kuna clip hapa umeiona? Kwanza ile ajali ya mwendokasi umeiona? Nikamwambia mimi nimesikia leo lakini sikuiona. Akasema basi nakuja. Alivyokuja akaniambia kwani kaka karudi? Nikamwambia hajarudi. Embo kwanza tuangalie hii. Nimehisi huyu mtu inawezekana. Embo kwanza tuangalie kwa macho yetu wote. Tukaangalia, mi ile tu ananionyesha. Hey, nikasema huyu ni mume wangu kwa asilimia 99.
Nikampa mke wake nikamwambia, hebu muangalie huyu. Huyu anafananaje? Akamwambia mbona mume wangu alivaa nguo kama hizi? Ilikuwa ni t-shirt, nilikuwa ni shati lenye draft draft na suruali nyeusi chini. Mbona anafanania na hichi? Inawezekana huyu ni mume wangu. Sasa kutokana na tahadhari ya mazingira yenyewe, na yeye ni mke na ana watoto watatu, nikabidi nimkatae, nikamwambia hapana, sio yeye. Nikabidi nimtumie hii clip tena mjomba wangu na rafiki yangu. Nikamwambia jamani, mimi mashaka yangu yananiambia huyu ni ndugu yangu. Nyinyi wenzangu, kwa sababu tunamfahamu kwa pamoja, mnasemaje? Kila mtu akamwambia mashaka yetu huyu ni ndugu yetu.
Tulipofika hapa Muhimbili tukapata hizo taarifa kwamba kweli kuna majeruhi ya mwendokasi ambaye hajapatikanika ndugu yake. Tukaelezwa jinsi alivyo kwamba huyu jeruhi mmoja ana tattoo hapa mkononi. Ndivyo nikasema huyo ni mume wangu kwa sababu mume wangu ndivyo alivyo hivyo. Ilo tunaingia tu pale tukakutana na kitanda kinatoka SU kinaenda huku HDU. Ile kumwangalia hivi nikasema huyu ni mume wangu, na mdogo wake naye akathibitisha huyu. Kwa kweli niliumia na nikahuzunika. Mume wangu aliniaga anaenda kazini.
Kwa namna ya ajali ilivyoonekana na vile unavyoenda kumuona ni vitu vile tofauti. Tunashukuru anaendelea vyema, vyema sana, kwa sababu amepata accident ya kuvunjika mguu, mkono na mazingira fulani yamechanika, lakini kwa namna ajali ukiangalia anaendelea vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru watu wa hapa, wamepambana kwa kweli.
Daktari anayemhudumia Osam anaeleza hali yake.
Kwenye upande wa kichwa alikuwa amechanika sehemu tofauti ambazo tulimpeleka katika chumba cha upasuaji na alitibiwa ipasavyo. Kwenye mkono alifungwa aina ya tunasema slab, ni kama POP ila ni nusu. Alafu mguuni alifanyiwa upasuaji, alifanyiwa operesheni na aliwekewa vyuma kwa sababu alikuwa amevunjika. Siku za mwanzo ni kweli alikuwa hajitambui, lakini mpaka leo ukimuuliza maswali yale ya kawaida, unaitwa nani, umetokea wapi, anakujibu vizuri kabisa kwamba mimi naitwa Osam, natokea Manzese. Anafahamu, anajibu vizuri, lakini si yote anaweza akajibu kwa ufasaha kwa sababu bado hajapona vizuri.
Hata hivyo, familia hii inaombi kwa serikali
waniangalie kwa jicho la huruma dhidi ya familia yangu, dhidi ya mume wangu, kwa sababu mume wangu yeye hana bima, analipa kesh.
Kwa nilikuwa naomba msaada serikali niangalie na Watanzania wenzangu.
Ajali hiyo ilitokea Februari 22 mwaka huu ikihusisha basi liendalo haraka na gari dogo lenye namba T 978 DHZ aina ya Toyota Avanza katika makutano ya barabara ya Jamhuri na Morogoro Dar es Salaam, chanzo kikitajwa kuwa ni uzembe wa dereva wa gari dogo. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.